Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Limidiwe, limidiwe milele jina la Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ambaye ametupenda sana. Bwana akuangazie nuru za uso wake tunapokaribia kwenda kumaliza mwaka. Basi neema ya Mungu inatufunulia kila wakati. Mshukuru Mungu kwa neema hii ya kupata ufunuo, kupata neno. Na sasa tuna neno hili la pekee ambalo Mungu anatupa au ufunuo wa pekee ambao ni kwa ajili ya kwenda kuingia katika mwaka. Na ni wakati wote ujumbe huu wenye kichwa kinachosema maombi muhimu zaidi mbele za Mungu kila mwaka. Maombi muhimu zaidi mbele za Mungu kila mwaka. Manake kila mwaka na ni kila wakati maombi haya ni muhimu sana kuyaomba. Ni maombi muhimu sana sana mbele za Bwana kila mwaka na kila wakati kuyaomba mbele za Mungu. Yako maombi, maombi yote ni muhimu, ila kuna maombi ambayo ni muhimu zaidi. Au niseme kwa lugha nyingine, kuna jambo linalotakiwa litangulie kabla ya mengine. Kuna jambo muhimu kutangulia ili mengine yaje nyuma. Haleluya sana. Haleluya. Na hata Yesu anaeleza katika maandiko, anaeleza kwamba kuna mambo tunatakiwa tuyatangulize kwanza. Kabla sijasoma neno la mwaka 2026 ambalo natakiwa tulijue saa zote hata sasa hivi, kabla sijalisoma ambalo liko hiyo Warumi 14, hebu nikuonyeshe kwamba kuna kitu kinachotakiwa kwanza na kingine kifuate au mengine yafuate. Na sisi wanadamu wakati mwingine tunakosea, tunatangulia kwanza ambayo hayakutakiwa yatangulie. Kuna kilichotakiwa kitangulie, sisi tunaanza kile ambacho kingekuwa ndio cha mwisho tunakiweka kuwa cha kwanza, au kile ambacho kingekuwa cha katikati tunakiweka cha kwanza, kiasi kwamba haimpendezi Mungu, na ndio sababu wakati mwingine tunakwama, tunakwama, tunakwama. Twende, hebu ona katika Mathayo 6:33, Mathayo 6:33. Tuombe kwanza. Baba, ni wewe Baba Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tuongoze, tufunulie na akili zetu, fahamu zetu, tupate kuelewa na maandiko. Ninaomba bariki mtu anayesikia sauti yako hii na neno hili la uzima kwa wakati huu na kwa nyakati zilizo mbele yetu, miaka na miaka na siku zilizo mbele yetu. Baba, naomba tubarikie, tufunulie kwa Roho wako, tuimarishwe, tuendelee kukuona na kukujua na kuyatenda mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Nisome sasa neno la Mungu ambalo nilisema tulione kwamba kuna vitu vinatakiwa kutangulia. Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza. Ona hayo maandiko, ona kwanza. Anasema Yesu huyu anasema bali utafuteni kwanza. Kwanza manake kuna cha kwanza alafu kuna kinachofuata. Hata ukienda kwenye utoaji wa sadaka au kwenye mafanikio tuliyoyapata, Mungu kuna kitu anatutangulizia, anasema kwanza, kwanza, kile cha kwanza kiwe cha kwake. Yaani ukilima mashamba au umeshavuna, kabla hujafanya chochote, kwanza sehemu ya malimbuko au sehemu ya 10 ya mapato yako. Mfanyakazi unayefanya kazi, umepata mshahara wa kwanza, yani kile cha kwanza ni cha Mungu, lakini mzaliwa wa kwanza wa kwanza ni wa Mungu. Kwa hiyo kuna cha kutanguliza kwanza, kuna cha kutangulia kuliko vingine kwanza. Sasa hapa anasema basi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, alafu ndo anasema sasa na hayo yote mtazidishiwa. Yaani ukisoma mistari ya nyuma kuna alivyovieleza habari ya tule nini, tunywe nini, tuvae nini, hayo maisha hayo. Kwenye hiyo mistari ya 31, 30 mpaka kule nyuma 26 anasema habari ya kusumbuka na maisha. Anasema tusihangaishwe na maisha kwanza. Anasema tutafute kwanza ufalme, alafu anasema na haki yake, alafu na hayo mengine tutazidishiwa, na hayo mengine. Kwa hiyo kuna mengine mengi tunayoyaomba. Sasa.
Sasa ndio sababu ujumbe unakujia, ujumbe wa 2026 sasa, na si 2026, 2027, 30 na kuendelea. Ujumbe ukawe ni muhimu. Tuendelee sasa kukumbuka na kukumbuka kwamba kuna muhimu, kuna kitu cha kutanguliza. Kwa hiyo Yesu anasema kwanza ufalme wake na haki. Ufalme wake na haki yake, na mengine au hayo yote mtazidishiwa. Haleluya. Twende sasa kwenye ujumbe ambao ndio hasa na huu unahusika, vyote vinahusika. Twende kwenye ujumbe huo wenye kichwa hiki kwamba maombi muhimu zaidi mbele za Mungu kila mwaka, kila mwaka. Maana yake unaweza kusema kila siku, kila wakati, kila siku, kila siku, kila siku. Warumi 14, 17 na 18. Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu si kula na wala kunywa. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na imani na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Amen. Haleluya. Mungu atukuzwe sana sana. Haya ni maombi muhimu sasa tunaenda kuyaona. Maombi muhimu, naomba moja. Anasema hivi, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu. Omba kwanza kutumika mbele za Bwana. Tafuteni kwanza ufalme. Kwa hiyo cha kwanza ni ufalme. Na anasema kula na kunywa si kitu kwanza, ila kwanza tutafute ufalme. Tutafute ufalme kwanza. Wenda mstari wa 20. Kwa ajili ya chakula, angalia mstari wa 20. Anasema hivi, kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Kweli vyote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza. Vyote ni sawa, ila kwa mtu alaye na kujikwaza ni dhambi tayari, ni shida, ni taabu. Anasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hili ni ombi la kwanza, kuomba kwamba ukatumike, ukapate nafasi kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu ukapate nafasi ya kutumika ili kuitafuta haki ya Mungu na kutenda mapenzi ya Mungu. Ukisoma kwenye ile sura ya 6, amesema sura ya 6 mstari wa 33, ametaja juu ya kutafuta ufalme kwanza, amesema na haki yake. Haki inatajwa sana katika Biblia kuliko amani. Sasa ninashangaa sana wakati mwingine, Mungu atusamee sisi watumishi, na mimi naingia kwenye hilo kundi. Mungu atusamee sana watumishi, atusamee kanisa. Tunaposimamia na sisi kushabikia hey, amani, amani, amani. Unatangaza amani wapi? Tusitangulize kwanza amani. Amani sio inayotangulia. Huwezi kupata amani wakati haki haipo. Haki ndiyo inayosababisha amani iwepo, kwa sababu unapopata haki ndipo mtu anafurahi, anatulia, anashangilia, anapatiwa vilivyokuwa vya kwake. Sasa kama mtu hajapata haki yake, hawezi kuwa na amani, kwa sababu hajapata alichokuwa anakitafuta au anachokihitaji. Kwa hiyo watu wana mahitaji ndani yao. Sasa ndio sababu unaona hata ufalme wa Mungu unahitaji usitangulize kwanza amani. Anasema kwanza tutangulize haki. Ukishaipata haki kwa Mungu, utakuwa na nguvu za kudai na kumfukuza shetani, mapepo, na maisha yataendelea kwa sababu una haki ya Mungu. Shetani anayevuruga dunia hata kuvuruga. Sasa unaona Mungu anatutangulizia kwanza tupate kitu kinachoitwa haki. Tukishaipata haki, basi na hayo mengine tutayapata vizuri.
Jina la Yesu litukuzwe sana, wapendwa wa Mungu. Maombi muhimu sana kwa mwaka, au niseme kwetu kila wakati. Sasa tusianze kukimbizia kutamka habari ya amani amani. O, lazima tuwe wote tunang'ang'ana kusema haki, haki, haki kwanza. Haleluya! Popote duniani, popote, haki kwanza, alafu ndio hayo mengine yanafuata. Kwenye Biblia ametanguliza haki, alafu ndio inakuja kutajwa amani. Kwenye Mathayo 6 hivyo amesema, na hata sehemu nyingine ya Agano la Kale ukisoma, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Alafu ukienda kule kwenye Warumi anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki kwanza, sio chakula kwanza, sio utulivu kwanza, kwanza haki. Haki ndio inaleta utulivu, haki ndio inaleta amani. Basi hiyo inatuonyesha kwamba kuna kitu cha kwanza kinachotakiwa kutangulia. Tutamani 2026 tuwe sehemu ya ufalme wa Mungu. Hili ni ombi kubwa la pekee namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunatembea pamoja mpendwa. Namba moja, tafuta kwanza kuwa kwenye ufalme. Sio habari ya chakula na mavazi na kujenga kwanza, hivyo viwe ni agenda au niseme ni maombi ambayo yatafuatia. Tutangulize kwanza kwamba tunatamani au niseme unatamani kupata nafasi ya kutumika kwenye ufalme wa Mungu. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba nafasi, ninaomba nafasi, ninaomba nafasi, ninaomba kukutumikia, nipate kukutumikia katika ufalme wako katika dunia hii. Nahitaji kupata nafasi, naomba nafasi ya kukutumikia, nikutumikie Bwana. Nisiwe na nafasi tu kwenye dunia hii ya kujitafutia ya dunia na kujijaza ya dunia, alafu kwako nimekosa nafasi ya kutumika, nimekosa kuyatenda mapenzi yako. Hiyo ni hasara. Mwambie Bwana, natamani kupata nafasi kwenye ufalme wako, kwa sababu ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki. Mungu anataka kwanza haki, watu watakaotenda haki Tanzania, duniani, kwenye dunia hii, kwenye kanisa, kwenye familia. Mungu anapendezwa na watu watakao atimiza mapenzi yake yanayoitwa haki kwanza. Kwa hiyo tamani kupata haki ya Mungu kwanza, halafu na mengine yatakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana milele yote. Tutafute kwanza kupata nafasi ya kutumika katika ufalme wa Mungu, na baada ya kupata hiyo nafasi, basi Bwana atafurahishwa. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuona kwanza tayari tuko tunaitenda kazi yake, tuko kwenye nafasi tukitumika katika ufalme wake. Kwa hiyo tafuta kwanza nafasi katika ufalme wa Mungu ili umtumikie Mungu, umtumikie Mungu kwanza. Haleluya! Tafuta nafasi katika ufalme wa Mungu kwanza. Nafasi. Haleluya! Nafasi ya kutumika katika ufalme wa Mungu kwanza. Kwanza umtumikie Mungu. Tanguliza cha Mungu, usitangulize cha kwako. Tanguliza cha Mungu kwanza, iwe namba moja ni kutumika katika ufalme wa Mungu. Mungu akupe nafasi, awe na nafasi ya kuyatenda mapenzi yake. Haleluya. Kwa anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Unaona mambo yanayoelezwa hapo. Namba moja, haki, amani, furaha iliyo katika Roho Mtakatifu. Katika hayo yote upate kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usiongozwe na mwili, usiongozwe na dunia, usiongozwe na chochote cha ulimwengu. Uongozwe na Roho Mtakatifu. Alafu anasema kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Yeye amtumikiaye Yesu katika mambo haya yanayotajwa hapo, haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, Anamfurahisha Mungu. Mungu hupendezwa na wanadamu hupendezwa pia. Kwa hiyo inakuwa ni furaha mbele za Mungu, inakuwa ni furaha na kwa wanadamu, ni jambo la kupendeza. Ombi la pili la kuomba, omba hekima ya Mungu na ufunuo na maarifa ya rohoni. Hekima ya Mungu, maarifa ya rohoni na ufunuo katika mwaka unaokuja. Jambo la kwanza nimesema tunaomba kuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu. Upate nafasi katika ufalme wa Mungu, uwe na nafasi ndani ya huo ufalme, uwe na nafasi katika huo ufalme, alafu umtumikie. Na anasema tusihangaishwe na vyakula na vitu vya dunia kwanza, kwa sababu anasema cha kwanza sio habari ya vyakula na vingine vya dunia, kwanza ufalme wake. Tanguliza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Alafu nimesema ombi la pili, omba kupata hekima ya Mungu, ufahamu wa rohoni na ufunuo wa roho katika utumishi, ili umtumikie Mungu. Mungu, hayo ni maombi muhimu sana ambayo Mungu akishayaona, akiona tumetanguliza cha kwake, atatubariki na yale mengine, atatuzidishia na yale mengine, atatuletea na yale mengine, ili yawe kwetu tele tele tele, kwa sababu yeye amtumikie Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Haleluya. Na mstari wa 20 anasema, kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu. Usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya chakula. Kuna watu kwa sababu ya kupata madaraka, cheo, utajiri, wamevuruga kazi ya Mungu, wameua wengine, wametesa wengine kwa sababu wanatafuta utajiri, wanatafuta vyeo, wanatafuta madaraka, wanatafuta vitu vya dunia. Usiharibu kazi ya Mungu, usichezee kazi ya Mungu. Tafuta kwanza kumtumikia Mungu, na hayo mengine, madaraka, utajiri, mamlaka, nafasi za vyeo zitakuja tu, lakini hakikisha kwanza unaitafuta haki ya Mungu, amani na utakatifu na furaha, na ndipo hayo mengine yatamiminika kama mvua. Mungu Baba Mwokozi akujalie kukaa nguvuni uweponi mwake, uongozwe naye. Tamani kutanguliza cha Mungu. Hayo maombi ni machache tu, makubwa muhimu sana. Tafuta nafasi mbele za Mungu, uwe ni mtu unayetumika kwenye ufalme wa Mungu. La pili nikasema, taomba hekima ya Mungu, omba maarifa ya rohoni, na pia kuomba ufunuo wa Roho, ili uwe na ufunuo wa Roho unapoendelea kumtumikia, na mambo mengine yataendelea. Mungu akubariki sasa na hata milele. Utaendelea kupata na mengine na mengine, na ukishayashika hayo utashangaa na mambo mengine yatafunguka, milango itafunguka kwa namna ya pekee sana. Bwana Mungu akubariki sasa kwa Roho wake Mtakatifu. Baba yangu na Mungu, nakushukuru kwa ajili ya saa hii na maombi haya kwa ajili ya jambo hili. Tukufu ni wako na nguvu. Asante kwa ajili ya mapenzi yako yaliyo mema. Ninaomba mkono wako unaotenda ukamtendee mtu huyu, na nguvu zako mwenye nguvu zikamtawalie, na Bwana ukamtendee kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Wezeshwa kwa uweza mkuu, na nuru ikuangaze, na uweza wake ukakuwezeshe. Tusaidie e Bwana, tuone umuhimu wa kutumikia, tuone umuhimu wa kukaa nguvuni mwako, kwenye ufalme wako, kuyatenda mapenzi yako. Kwa jina la Yesu naomba mponye huyo ambaye ana taabu na huzuni na shida moyoni. Naomba moyo wake uponywe na fikra zake ziponywe katika jina la Yesu. Sasa angaziwe na nuru, angaziwe na nuru na uweza wako Mungu Baba Mwokozi. Bariki, mwezeshe, tie nguvu kwa Roho wako, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki, akutie nguvu na uweza mkuu. Endelea kumtumikia kwa furaha. Amina.